Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala ibadi alladhina astafa wa ba'd. Tunapata tena katika mafunzo katika kisa cha Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam, ni kuwa wale majababira na tughat, wale wanaojiona wana nguvu, siku zote wanapotaka kuangamiza wanyonge hutumia nguvu zao na mali yao na wingi wao ili waweze kuhami viti vyao, urush zao na shahawati zao na ufalme wao. Utapata katika zama ambazo kwamba Nabii Allah Musa alikuwa ndani ya mji wa Masar na Firauni akawa yuenda mbio kutaka kumwangamiza Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam. Jambo la kwanza ambalo kwamba Firauni alilolitumia, inna haulai la shirdhimatun qalilun qalilun, inna haulai la shirdhimatun qalilun, maneno yake ambayo kwamba alikuwa akitumia, kikundi kichache, watu wachache watupeleke sisi mbio, kikundi ambacho kwamba cha ugaidi watupeleke sisi mbio, kikundi ambacho kwamba kisiokuwa na mwelekeo watupeleke sisi mbio. Sisi ni watu ambao kwamba ni khatul ahmar, ni mstari mwekundu, anayekanyaga yuangamia. Nini sisi ni watu ambao kwamba mtu akija kwetu vibaya tutamfungulia abwab aljahim, mlango ya moto. Na haya ndiyo ambayo kwamba ikitumiwa toka zamani na mpaka leo, yanayotumiwa na wale ambao kwamba wajiona kwamba wao ni mababe, kwamba wao wana nguvu, kwamba wao wana nuclear, kwamba wao ni watu ambao kwamba hakuna wa kusimama mbele yao. Juzi tulisikia former president wa Amerika akisema Amerika ni khatul ahmar, yoyote anayesimama ataumia. Aliyefuatilia sasa asema sisi ni watu ambao kwamba anayekwenda vibaya na sisi tutamfungulia abwab aljahim. Na haya ni watu ambao waliotangulia wakina Firauni akimwambia Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam, nyinyi wachache mtatufanyaje? Nyinyi wachache tutawamaliza. Na ndio kila tughat fi kulli zamani wa makani hutumia silaha hini ambayo kwamba ya maneno na nguvu ambazo kwamba walizonayo, na wakisema hakuna kama sisi. Hata ukawafungulia kesi katika mahkamatul jinaiya, wao kwambia kesi mahkamatul jinaiya haina chochote, haina lolote, haiwezi kutushika. Kwanza mahkamatul jinaiya yenyewe ina jinaiya chungu nzima. Ni watu ambao kwamba toka zamani wako hivi. Firauni akimwambia Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam, inna haulai la shirdhimatun qalilun, hawa ni watu wachache, hawawezi kutusumbua, hawa ni watu hawana nguvu, hawa ni watu tutawamaliza mara moja, hawa ni watu tutawasafisha mara moja, kisha ardhi zao tuzichukue ziwe ni mahali ambapo kwamba tarfahia tutaitengeza iwe watu waja kutembea. Tuyasikia kauli ambazo kwamba zipo katika jamii yetu, twasikia kauli zipo ambazo kwamba katika zama zetu. Kwa hivyo halikuanza leo ukalisikia leo ukashangaa na ukababaika, lilianza toka zamani na walipolisema neno kama hili, lakini Allah jalla jalaluhu akawa wale matughat, wale jababira wanaposimama kutaka kuangamiza wale ambao kwamba walioko katika haki na kuondosha wale ambao kwamba wako katika usawa, Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu ta'khudhuhumul izzatu bil ithm, akiwachukua yale maovu yako, utisho wake Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Wengine wakawa wanakubali haki, wengine wakaendelea na yale ambayo waliosimama nayo, na mwisho wa siku Allah jalla jalaluhu akiwa ni mwenye kuangamiza. Wakiwa ni watu ambao kwamba hufanya istizai, wale ambao kwamba waliofuata wao. Na siku zote yule ambaye kwamba mwenye kumfuata yule mwenye nguvu, ada yake yuamwabudu yule mwenye nguvu, yuamfuata yule mwenye nguvu, kwa sababu ni sadatuhum, ni kubaraahum, na hufuata kwa lile ambalo kwamba la batil, akisema ni hivi ni hivi. Na leo tuyaona wale makubara na sada wanalolisema wao wa chini, wale ambao kwamba Walionyosha shingo zao kukubaliana na wao ili kuhami ule uongozi wao, fa ahlan wa sahlan, he wallah, he wallah, he wallah. Ndio hali ambayo kwamba walionayo, wanakubaliana na yale wanaoambiwa na wale masaadatuhum na kubaraahum ili walinde maslahi yao. Ndio Firauni utapata akisema qala Firaun ma urikum illa ma ara, illa ma ara wama ahdikum ila sabila rashad. Fastakhaffa qaumahu, aya nyingine asema faata'uhu innahum kanu qauman fasiqin. Naloliona mimi ndio la kufanywa, hakuna lingine ambalo kwamba litafanywa isipokuwa hili ambalo kwamba naloliona mimi. Nitawagurisha na mwatakubaliana wale ambao kwamba naugurisha wakae kwenu, bilquwa walqahr, wakae kwenu, na usipokubali nitakukatia misaada yote ambayo kwamba ninayokupa. Sasa ndio utapata wale ambao kwamba wanaombiwa maneno haya, faata'uhu innahum kanu qauman fasiqin, wakatii. Wanapotii ni kwamba wafahamu ya kwamba wao ni watu wabaya, watu mafasik. Kwa hivyo ni mambo ambayo kwamba toka zamani wale wakubwa wanaojiona kwamba wao wakubwa, wanalolisema lazima lisikizwe, wanalolisema lao ndio la usawa, la wale wengine wanaosema si la usawa. Wanalolisema lazima lifuatwe, kwa sababu ni watu ambao kwamba wanatunza maslahi yao, ni watu ambao kwamba wanaogopa majababira. Lakini Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ni mwingi wa adhabu kwa yule ambaye kwamba aliyeghafilika na Allah. Fasabba alaihim rabbuka sauta adhab inna rabbaka labil mirsad. Kwa hivyo ni kisa ambacho kinatupa mafunzo sana maashira muslimin, zamani walivyokuwa na leo watu walivyo. Haya ambayo kwamba tunayoyaona leo ni watu ambao kwamba waritha kabiran an akabir, waritha an ajdadihim, wamerithi kutoka mababu zao, na wala ulisikuogopeshe wala lisikutie dhiki, kwa kuwa Allah jalla jalaluhu wala yansuranna Allah man yansuruhu, Mwenyezi Mungu atamnusuru yule ambaye kwamba anayemnusuru Allah, yule ambaye kwamba anayesimama na Allah, yule ambaye kwamba walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha ma'al muhsinin. Ndio ahadi ya Allah jalla jalalu aliyoitukua kwamba wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Mwenyezi Mungu, mawqif ya duat, mawqif ya wale ambao kwamba wanaosimama na yeye, mawqif ya wale ambao kwamba wanaopinga dhulma, mawqif ya wale ambao kwamba hawapendelei yale yanayofanywa kwa wale wanyonge, ni kwamba amewaahidi wale wenye kuwanyanyasa watu kwamba hawana chao katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu ametoa ahadi, yeye atashinda katika jambo lake. Yeye ndiye mshindi kwa kila kitu ambacho kwamba kinachotegemezewa kwake, lakini walakinna akthara nnas la ya'lamun, wengi katika watu hawafahamu hili. Kwa hivyo ni tufahamu ya kwamba walioyasema wa zamani na waleo ndio wanasema kulingamana na wale wa zamani waliosema, lakini mwisho wa siku, akhirul mataf, ushindi uko kwa Allah jalla jalaluhu na wale ambao kwamba wanaosimama na Allah jalla jalaluhu. Ama wale wenye kukubaliana na wale ambao kwamba ni masada, ni kubara, ni wafahamu kwamba wao kwa maneno ya Allah jalla jalaluhu, fastakhaffa qaumahu faata'uhu innahum kanu qauman fasiqin. Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. As'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaykum wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.